Jina langu kamili kabisa la kwenye NIDA naitwa Neema Walele. Mimi ni msanii wa filamu za Kitanzania. Yes, na vile vile mimi ni modo, mfanyabiashara na mambo mengi, yani na vitu vingi ya, lakini watu wengi wanafahamu zaidi kwa jina la Brenda. So Brenda ndio jina langu maarufu sana na lilitokana na kazi ambayo ilikuwa inarushwa tena hapa kwenye channel zenu hizi. Yeah, ilikuwa inaitwa Siri za Familia. So jina langu ndio lilipatikana pale la Brenda. So Brenda ndio jina langu jamani.
Leo unatupikia nini na unatumia nini kutupikia chakula chetu cha leo?
Jamani, mimi ni Mnyamwezi. Mimi ni Mnyamwezi. So leo nimewaandalia chakula kizuri cha Kinyamwezini, cha Unyamwezini. Tuna mboga kwetu tunaita msusa. Msusa ni majani ya maboga. Yaani maboga ambayo ile pumpkin ambayo mnaijua nyinyi, sasa majani yake ndo haya. Kwa hiyo nitapika pumpkin leo ambao kiasili kidogo. Yaani nitapika kidogo ambayo kama inaendana na nyumbani kwetu Nyamwezini. Kwa hiyo nitapika majani ya mboga ambayo nitayaweka karanga. Vile vile tutaingia uzunguni sasa, mjini mjini sasa. Maana Unyamwezini dagaa waga tuungi. So tutapika dagaa letu leo la Bukoba.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tutaweka baadhi ya viungo hapa. Yeah, nadhani tutapata kitu kizuri zaidi. So nimewaandalia mboga ya maboga pamoja na dagaa pamoja na ugali ambao ugali utatumia unga wa muhogo. Yaani unga wa muhogo utachanganya kidogo na unga wa dona. Yeah.
Okay. Sawa. Kwa hiyo tunaanza na step gani kabisa mwanzo?
Kama unavyoona kuna baadhi ya viungo tayari tumeshaviandaa. So kitu kinachofuata hapa ni kuweka sufuria zetu jikoni. Yes, ambazo tutaanza na mboga hii hapa. Yes. Yes. Tunatia maji sufuria yetu.
Okay. Kiasi au
Kiasi tu kwa ajili ya mboga hii hapa.
niongeze au inatosha?
Yes, haya yanatosha. Kwa tutapata kisu. Guys, msije mkasema hatujanawa. Step ya kwanza kabisa ni lazima unawe mikono.
Yes.
Before kupika chakula chako chochote ni lazima unawe mikono kuhakikisha walaji wako au watu wako ambao unawapa wawe safe na wewe uwe safe kwa hiki ambacho unakuwa unakifanya. Kwa hiyo tumenawa mikono, then step inayofuata tumeweka maji. Haya maji sasa kwa ajili ya kupikia hii mboga yetu. Yes. Baada ya maji sasa hapo inabidi tupunguze maji kidogo kidogo, kama tuna kikombe.
Punguza maji.
Then tuna kiungo hapa kwetu sisi Unyamwezini huwa kinaitwa magadi. Nadhani watu wengi wanafahamu kitu kinaitwa magadi. So tutaweka magadi. Yes.
Tena au kidogo? Inatosha.
Yeah, hayo yanatosha. Baada ya kutia maji tunaweka magadi kidogo kulingana na wingi wa mboga yako ambao utakuwa uko nayo. Yes.
Magadi yanasaidia nini kwenye mboga?
Kwa mfano kwa sisi Wanyamwezi, lakini sijui sehemu zingine huwa wanaweka nini, lakini kwa sisi ambao mimi nimekaa kidogo nyumbani Tabora. Kwa hiyo nilikuwa naona bibi anaweka magadi na anaweka magadi kwa sababu hizi mboga ni ngumu, obvious.
Okay.
Yes, kwa hiyo tunaweka kwa ajili ya kulainisha, kupata ule ulaini fulani. So unaweka magadi kulingana na mboga au saizi ya mboga iliyopo.
Mboga ilivyo ya size ya mboga. Okay.
Yes.
Sawa.
Haya, kwa hiyo tunaweka magadi kidogo, then tunaweka chumvi, unakadiria sasa hapa. Yes. Baada ya chumvi unaongeza labda kidogo. Then sisi kwetu mboga yetu huwa tunaweka
Hoho. I mean nyanya chungu.
nyanya chungu.
Yes.
Sasa hapo kwa sababu huku ni uzunguni tumeweka nyanya chungu ya kizungu, ila huwa tunawekaga zile nyanya chungu za Kiswahili kabisa, ile ambayo ni chungu kabisa. Yes, ndio huwa inatumika, lakini kwa sababu hatuna tunatumia hii.
Yes. Inabidi tuwekee ambayo yes.
Yes, kwa tunaweka kulingana na hitaji labda la mboga. Yes.
Hii huwa inapikwa kama mchemsho.
Yeah, obvious wakati unaanza kupika huwa unapika kama mchemsho, then baadaye ndio unaunga.
Ndio unaunga.
Sasa unaunga peanut butter sasa.
Ah, okay.
Yes.
Sawa.
Peanut butter jamani ni karanga. Hii inategemea kwenye kabila zingine, lakini kwetu sisi Wanyamwezi huwa tunatumia zaidi karanga au maziwa.
Oh, ah.
Lakini karanga zaidi zaidi ni karanga kuliko maziwa. Au unaweza ukaweka vyote kulingana na wewe unataka testi fulani kwenye chakula chako.
Chakula, yeah.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo hapo tuko vizuri. Tunaweza kuongeza kulingana na uhitaji. So sisi tuongeze kidogo labda.
Yes. Hamna shida, tutaongeza.
Yes. Haya.
Vizuri, kwa kama tuna kifuniko tunafunika.
Mfunike.
Wakati tunafunika tunakatakata sasa hii mboga yetu kwa sababu ni pana, kwa hiyo tunaikata kulingana na size ambao sisi wenyewe tunakuwa tunataka. Ila kwa sisi Wanyamwezi hatukati.
Ah, hazikati.
Kwa sisi Wanyamwezi huwa tunafanya hivi. Yaani hivi tu.
Ah.
Sisi lakini.
Yeah.
Ila kwa sababu tuko uzunguni au tuko Dar es Salaam tunachanganya, yes.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ili kurahisisha tunakata. Okay, tunaweka jamani mboga zetu. Yes. Okay,
Umesema okay, kitu kingine?
baada ya kuweka mboga, kwetu huwa tunaweka kitunguu kwa ajili ya ladha.
Yeah. Yeah, yes.
Yes, kwa tulikuwa tumeshakata kitunguu chetu, so tunaweka kitunguu chetu, lakini bahati mbaya tumekata kirefu refu, so tunabidi yes, napunguza kidogo.
Nilikuwa nakipunguza.
Yes. Okay, tunaweka kitunguu chetu. Yeah. Sasa hapa tunapata mwiko. Okay. Tunageuza sasa mboga yetu kwa sababu vitunguu inabidi viive kidogo, yes. Kwa unageuza. Okay.
Kukadiria mboga inachukua muda gani mpaka mboga inaiva kabisa kwa ajili ya kuunga?
Tena hii yani unaona hapa tukishafunika tu kidogo kufunua tayari.
Tayari, okay.
So hapa tunafunika tu kidogo, yani kama 2 minutes to 5 minutes, yani dakika 2 to dakika 5. Hii mboga inakuwa imesha iva kabisa.
Iva.
So hapa tunahitaji tena sufuria nyingine ili tuweze kuosha dagaa zetu sasa. Yes. Obvious, mboga yetu sasa imeiva.
Okay.
Kwa hapo ukiona kama hivi inapanda juu juu sasa mboga sasa imeiva.
Tayari.
Kwa hiyo sasa hapa kinachotakiwa, kwa sababu tulichoweka hapa maji yamekuwa mengi kidogo. Yes, so ngoja tuhamishe hapa kidogo. Kwa hiyo tunabidi tupate kitu ambacho tunaweza tukachuja.
Cha kupunguzia maji.
Yes.
Okay.
Chuja kidogo.
Niko, oh yeah.
Yeah. Hapa tunapunguza ili tupate aina ya mboga ambayo sisi tunatamani kuipata. Yes, mimi na tu. Mimi na tu, yani mimi na tu, don't worry. Yes. Unajua obvious kiuhalisia hii mboga mara nyingi huwa inakuwa ina maji mengi, yani yenyewe tu huwa ina maji mengi. Kwa hiyo huwa tunashauri unapokuwa inachemsha, labda tutoe hivi.
Nipunguze tena?
Anyway, sasa tupunguze maji kidogo tena. Tupunguze. Wacha usio kaungua.
Yeah.
Ya, punguza kidogo. Tutayahitaji lakini sio mengi. Yep, hapa tuko vizuri. Yeah. Hivi, sio mbaya. Sasa hapa kinachofuata, kwa sababu tuliweka nyanya chungu na lengo letu nyanya chungu zibaki, yani zionekane wakati labda tunakula na nini.
Okay. Yes, kwa zisiive sana, yeah.
Yes. Yes, kwa hiyo hapa tunachokifanya inabidi tuzitoe.
Tunaziweka pembeni.
Yes.
Okay.
So hapa inabidi tuziweke pembeni. Natoa. Sasa hapa kinachofuata inabidi tupate ule mwiko wa either wa ugali au ule wa wali kabisa ule. Ndio utatufavor vizuri. Yes. Hapa tuko vizuri. Okay. Tumepunguza ili kupata idadi au size ya chakula ambacho sisi tunakitaka, hasa mboga hii. Then yes. Then baada ya hapa sasa tunachukua peanut butter. Narudia tena, tunatumia karanga leo.
Karanga, yeah.
Unaweza ukatumia maziwa, unaweza kutumia chochote kile, lakini sisi tunatumia leo karanga ya.
Karanga.
Kwa hiyo tunaita ntwili. Wanyamwezi wa siku nadhani sasa hivi mnaelewa. Ya hiki kwa tunaita ntwili.
Karanga.
Karanga. Karanga iliyosagwa lakini. Yes. Kwa unaweka sasa kulingana na wewe mwenyewe unatakaje, yani size ya karanga unaotaka au flavor unayoitaka wewe. Yes.
Sasa hapa ndo tunatumia ule mwiko wetu ule.
Unachanganyia.
Tunachanganyia sasa. Na hapa sio kuchanganya, ni kama unaiblend hivi.
Ah, mna blend mboga pamoja na karanga.
Ehe. Yes, una blend mboga ili ivurugikie kabisa hii.
Okay. Okay.
Yeah, ili tupate ile. Umeona imechukua dakika ngapi?
Kwenye dagaa huwaga mnaekaga karanga?
Yeah. Kwenye dagaa mara nyingi huwa tunaweka karanga ama maziwa. Yaani sisi kule maisha yetu ni buruburu. Mara nyingi yes, si hata mpaka maharage, mpaka nyama.
Vitu vizuri. Mnaeka karanga.
Karanga.
Eh.
Yes. Muulize Msukuma yoyote atakwambia mara nyingi huwa tunaweka maziwa au karanga mpaka nyama.
Okay.
Kwa sababu ndio
Nishaikula karanga nani nyama za karanga ni nzuri, yes, very nice.
you see.
Sijaikula tu maharage lakini nishaikula, yeah.
Sasa ukila maharage hautotamani kula tena maharage labda ya nazi, yes.
Kawaida, yeah. Yeah, okay.
Yeah, hivyo. Unaona? Kama hivi unaona sasa? Yeah. Umeona sasa imevurugika eh?
Yeah.
Tumepata ka muonekano ambako sasa sisi tunakataka. Yes. Unaona tuko vizuri sasa. So baada ya hapo sasa tunachukua hivi viungo vyetu ambavyo ni nyanya chungu ambazo sasa hazitakiwi kuvurugika kwa sababu zikivurugika na maana haziwezi kuonekana ya.
Okay. Yeah. Zitapotea, yes.
Okay. Niko tayari. Then kinachofuata unaonja chumvi labda.
Yeah.
Then tumeshamaliza.
Hapo tayari mboga yani.
Umeona ilivyokuwa simple?
Okay.
Yes, kwa hapa kwa sababu tumeweka peanut butter, sometimes inakuwa haijachanganyika vizuri kwenye mboga, kwa hiyo tunachokifanya tunarudisha tena duka kidogo ili hii peanut butter na mboga na hii mboga yetu ichanganyike.
Naweka jikoni.
Yes. So hapa jamani, naonja chumvi. Mpishi lazima aonje, ndio kanuni yetu. Chumvi kidogo. Kwa hiyo ukiona ni ndogo inategemea na wewe unahitaji nini. So ukiona ni ndogo ongeza kidogo.
Unaongeza.
Yeah. Yeah. Kwa hii mboga almost done.
Hichi ndio chakula ambacho unapendelea sana kula mara kwa mara.
Yes. Kama sio hivi basi naweza kapika mlenda ambao pia nitatia karanga.
Okay.
Yaani Mnyamwezi Msukuma yoyote jamani, karanga ndo kila kitu.
Hauendi bila karanga yani.
Yaani haiwezekani au sasa unakunywa chai bila asali.
Ah, okay.
Kwa sababu kule tunakula mpaka ugali na asali. Sisha kuona. Kuna siku nitawapikia ugali na asali. Okay, sasa tunarudi huku tumeshamaliza mboga yetu ya majani ambayo ni msusa au majani ya maboga ambao watu wengi wanayajua kwa huku mjini. Kwa hiyo tumeyapika, tumetia karanga na tayari mboga yetu imeiva. So tunaingia sasa kwenye dagaa sasa. So haya maji yetu tunaweza tukayamwaga kwa sababu naona hayawezi kutumika.
Yeah.
Haya, dagaa yetu hii hapa, nadhani mnaiona hii dagaa ni ya Bukoba. Ili ilainike, mimi mara nyingi huwa natumia maji ya moto. Natumia maji ya moto kuisafisha kama hivi. Yeah. Kama hivi unaacha kidogo inapoa, then tunaiosha vizuri. Hapa tayari mboga yetu itakuwa iko tayari. Jamani, mtanisamehe, mimi mwenzenu nyanya huwa simenyi, na mara nyingi simenyi kwa sababu naamini kwenye vitamins. So yes, hapa nina katakata nyanya kama ilivyo.
Ah, okay.
Nakata tu slice ndogo ambazo zitanifaa kwa matumizi yangu kulingana na chakula ambacho napika. Yeah. Baada ya hapa mafuta sasa kuchemka, kinachofuata sasa tunaweka hizi dagaa zetu hizi.
Okay.
Sorry, sasa naomba nizifikiche tena kidogo.
Aya, sawa. No.
Jamani, baada ya kuweka dagaa, mimi napenda dagaa kidogo iwe na harufu.
Yeah.
Yes. Kwa huwa naweka dagaa, then naweka nyanya chungu. Kama tulivyosema kwenye dagaa tunaweka nyanya chungu, tunaweka bamia, tunaweka carrot, nyanya na nyanya ya kijani. Yes.
Yes.
So baada ya kuweka hapa huwa naweka nyanya chungu mimi ili nyanya chungu iive na dagaa.
Na, okay.
Yes. Naweka ili nyanya chungu iive na dagaa hapo. Then kwa mfano hapa tunaona mafuta kama ni kidogo eh? Yes. Kwa unaongeza mafuta kidogo kulingana na wewe unavyotaka. Yes.
Okay.
Ukishaweka hapa, mimi huwa naweka kitunguu sasa, ambapo kitunguu kila mtu anakata vile ambavyo anapenda, lakini mimi napenda kukata hivi kwa urefu ili unajua dagaa ni ndefu, so napenda ili iendane na, yes, iendane na Ifanane at least na dagaa, so huwa nakata ndefu hapo.
Yeah, kisipotee kwenye mboga.
Ila kila mtu anakata vyenye yeye anataka, yes.
Ana namna yake, yes.
Kwa hiyo mara nyingi huwa nakaanga hivi. Hapo tunapunguza moto kidogo, sasa moto umekuwa mwingi. Yes. Kama hivi. Umeona dagaa una feel kama kuna harufu fulani nzuri.
Nzuri.
Yeah.
Yeah.
Umefeel, eh? Yes. So wakati una na hii harufu unayosikia ni ya vitunguu.
Yes.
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 Hii kitunguu kimeshachanganyikana na dagaa. So wakati unaendelea, mimi huwa naweka bamia. Lakini wakati naweka bamia, na lengo la kuweka bamia hapa mimi ili ziingiane na dagaa, yani kama ikauke hivi fulani.
Okay.
Kama hivi. Kwa wakati unaweka unakuwa unakaanga hivi kidogo ili unazichanganya pamoja.
Unazichanganya pamoja.
Yes. I hope unaona dagaa kama imeanza kuleta kitu fulani kizuri. Yes. Haya. Hapa tena huwa naweka karoti sasa.
Karoti yako?
Narudia tena karoti naikata hivi. Unaona iendane na urefu wa dagaa.
Iendane, yes.
Yes. Huwa naweka hivi. Naweka tu kiasi ambacho sio nyingi sana. Yes. Hivi.
Kwa mfano, yeah.
Hapa sasa umeona sasa dagaa yetu imekuwa nzuri. Yes, tunapiga story mpaka tunasahau mboga.
Yes.
Hapa huwa kinachofuata mimi huwa naweka nyanya.
Nyanya.
Sasa nyanya naweka kulingana na hitaji langu.
Okay.
Yes, yani naweka kulingana mimi.
Kiasi ambacho unakihitaji.
Yes. Sasa mimi sio wale wapenzi wa minyanya.
Eh.
Mimi ni wale wa tu nyanya ili kuleta tu ladha fulani kwenye mboga yangu, hasa hii dagaa ambayo nakuwa naipika hapa.
Yeah.
Mashabiki si mmeona nimeweka chumvi, niliweka chumvi. Yes, mimi napenda kuweka hivi, umeona nyanya nilivyoweka? Napenda kuifunika hivi. Point yangu hii nyanya hivi na mvuke wa dagaa, yes, kama ni dagaa kama ni nyama, ili nyanya ikija kutoka inukie mboga ambayo naipika.
Ah, wa mboga, yes. Iruke mboga hiyo.
So kama tuna mfuniko sasa tunaweza tukaweka, then tunaweza tukatumia sufuria yetu la ugali sasa tukaendelea na maisha yetu mengine.
Okay.
Done. Umeona? Tuko mwishoni sasa kwenye kumalizia kwenye mboga.
Tunamalizia kwenye mboga.
Nadhani mnaona. Hapo sasa tunaweza tukaongeza moto. Tulikuwa tumepunguza moto kwa ajili ya umeona nyanya?
Yeah.
Yes. Kwa vizuri. Then hapo moto umeongeza. Yeah. Naweka ndimu. Jamani, leo hatuna kikamulio ndimu, kwa hiyo mtatuvumilia tunatumia hivi. Kwa tunaweka ndimu. Yes. Hii ndimu sasa kwa ajili ya kukata ile shombo nini.
Yeah.
Yes. Na nadhani mtaona baada ya kuweka ndimu tumeongeza moto. Lengo ni kukausha hii ndimu iingie kwenye dagaa. Ndio lengo letu. Kwamba like tumeweka ndimu. Kwa hiyo ili ndimu iingie kwenye dagaa vizuri unaongeza moto. Kwa sababu ukipunguza moto ile ndimu dagaa inanyonya ndimu, then dagaa inakuwa kama iko rojo rojo. Yes, ndio maana tumeongeza moto.
Ah.
So nadhani umeona hapa. Na tumeweka pilipili yetu jamani kwa ajili ya ladha fulani nzuri nzuri.
Ya ladha.
Kwa hiyo ukishaweka hivi unageuza kidogo, kinachofuata unaonja chumvi. Unaonja chumvi then.
Ongeza kidogo.
Okay. Hapa sasa chumvi yetu naona kama imeisha. Yeah. Hapa sasa jamani, tumepiga story mpaka tumesahau maji yamechemka. Kwa hiyo hapa mara nyingi huwa mimi nakorogea uji kwenye nani yetu, koroga ya uji.
Dagaa imejichanganya vizuri.
Tamu.
Imejichanganya vizuri sana.
Karibu kwenye ulimwengu wa kupika. Ya hapa naweka uji kwa sababu maji tayari yameshachemka.
Yeah, sawa.
Ila nyumbani huwa tunatia hapo kwa unga, tunasonga kwa kutumia hivi.
Ah.
Unyamwezini, lakini huku tuko uzunguni. Unyamwezini tunapika hivi na maji yakiwa hivi hivi, lakini kwa sababu yes.
Hizi tayari.
Sababu tuko uzunguni tunatumia hivi. Sasa hapo unga unatutosha.
Au upo? Kuna unga mwingine?
Unga wa ugali au hautoshi au huu?
Au hautoshi. Vinginevyo labda tupunguze maji. Haya, wapenzi wangu, nadhani mnaona
Tayari.
rangi ya dagaa imekaa hivyo. Kwa hiyo tuko vizuri, tumemaliza.
Mahali pake.
Haya, hapo sasa tunaweza tukazima kwa sababu kadri unavyoendelea kulani ina maana hizo green hauwezi kuziona tena za hivi.
Nizime? Yeah.
Tuko vizuri. Hapa sasa ugali time.
Hapa ni ugali tu bado.
Yeah. Ugali tu bado. Almost done. Yeah. Mimi huwa napika uji mara nyingi kama hivi ili kufanya nisiteseke wakati napika. Yeah.
Unasonga.
Nasonga ugali. Jamani, tumechanganya kidogo ugali wa muhogo na ugali wa dona kwa sababu ugali wa muhogo kupika ni shughuli. Kwa hiyo tumechanganya kidogo ili itupe urahisi. Yaani ugali wetu umeiva jamani. Sisi Wanyamwezi sisi tunamiminaga ile ugali tunalila hivi hivi kwenye sufuria, lakini sasa tuko uzunguni.
Ah.
Naweka ugali. Leo tuko uzunguni. Yeah. Lakini kwetu tunalia huko. Jamani, sisi tunalia kwenye masufuria wenzenu.
Tuko tayari kwa ajili ya kuonja na kula chakula chetu cha leo.
Kiko tayari.
Ametupikia dagaa kama unavyoona, ugali wa
Hiyo sasa unaweza ukapakulia sasa mule. Ina shida hii hapa.
okay.
Itakuwa imeshachemka. Jamani, chakula chetu kiko tayari. Nadhani mnaona kuna ugali. Tena hapo umesahau kuwawekea pilipili. Pilipili yetu ndio hii. Yes. Mtusamee ugali leo tumeubinua tu, hatujafanya yale mambo yetu ya kizungu ya kupeta peta fulani hivi ya.
Yeah.
Kama nilivyowaambia kwetu huwa tunakulia chakula kwenye sufuria. Haijalishi mgeni wala yeah.
Wote mnakaa mnakula kula pamoja, kuna raha yake lakini.
Yes. Kwa hiyo yeah.
Mtazamaji, kama unavyoona leo tulikuwa na dada Brenda na ametupikia hii ni mboga ya majani.
Mboga ya majani ambayo ni majani ya maboga. Kwetu tunaita msusa, tumetia karanga. Yes.
Okay.
Japo kwetu huwa tunatia maziwa na karanga, ila leo tumeweka tu recipe ya karanga ambayo ni peanut butter.
Yes.
Yes, kwa huku wanavyojua wao. Vile vile tumepika dagaa ambayo ni dagaa ya Bukoba. Tumeiunga kama mnavyoiona, imekuwa kama makange, si makange lakini ndo dagaa kwetu sisi watoto wa kishua sasa.
Yeah. Inavyopikwa
Tunaamini ndio ya kulia ugali.
ugali.
Yes, na recipe zetu mmeziona tulizoweka.
Yeah.
Leo nimeweka hizo tu, lakini unaweza kuweka kulingana na wewe unataka.
Unahitaji nini?
Ukitaka uweke vitunguu swaumu unaweka, ukitaka kuweka nyanya paste hilo unaweka, lakini kwa mimi huwa napendelea hivi kwa sababu inaleta ladha nzuri sana kwenye dagaa, inakuwa haina vitu vingi.
Yeah.
So unaweza ukala vizuri na ugali hasa wa muhogo.
Okay. Sawa.
Yes. Hapa tumemiss kitu kimoja tu kwa Wanyamwezi, maziwa mtindi.